Unaona? Kwa hiyo huyu ndio akapiga simu. Hamisa, naomba ukae chini. Kwa hiyo alipiga simu wakati mimi nikiwa nathibitisha mahusiano yenu. Hamisa, nimekwambia nini?
Nikae chini nitulize mshono.
Hamjaja kugombana hapa. So unaona, akapiga simu. Hamisa, ulivyonipigia simu nakumbuka uliniuliza nini?
Jamani, anayemiliki ex wangu nani?
Yes. Kwa hiyo tukaona tukuite wewe sasa unayemiliki ex wake ili tuweze kutatua hili tatizo, kwa sababu Hamisa ana malalamiko mengi juu ya ex wake. Lalamiko la kwanza, Hamisa, umesema Diamond anatakaje?
Analalamika eti nirudiane naye.
Hilo ni moja, lakini alileta mengi. So labda nikuulize tu swali moja, ikitokea Hamisa amerudiana na Diamond, utachukua hatua gani?
Nitakutawanya kabahari na fimbo ya Musa.
Lakini kwa maelezo ya Hamisa inaonekana Diamond ndio huwa anamcheki Hamisa mara kwa mara ili wawasiliane, si ndio?
Mwenzake na chati naye, onaongea naye.
Lakini kwa sasa si ni mpenzi wa Zuchu na anampenda Zuchu.
Mbona bado anapiga simu kwangu?
Pengine labda anakumisi mara moja moja, anataka mnogeshane au labda mpashe kiporo.
O basi amnogesha sipige simu kwangu.
Kwa hiyo wewe kikubwa ni kwamba hutaki akutafuta akiwa kwenye mahusiano na Zuchu.
Sitaki shida mizozo.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe Hamisa una nini cha kumwambia Zuchu baada ya kuamua kumchukua ex wako?
Nakupa pole pole.
Anasema anakupa pole.
Utajijua mwenyewe.
Atajijua na nini?
Vinendo vya kisirani.
Sawa sawa. Hebu kwanza tuachane na hilo. Nahitaji kujua kwako wewe Hamisa Mobetto, Diamond alipenda nini?
Yangu bodi kinanda.
Sawa sawa.
Nailo la kufoji.
Usiseme mwenzio ana wowo la kufoji. Si ndicho Diamond alichompendea? Anyway, wewe kwako Diamond kapenda nini?
Wangu kalipenda tembele. Toto laini laini.
Sawa sawa. Sasa kumbe kila mtu ana kitu ambacho kilimvutia Diamond. Sawa sawa. Sasa mimi naomba mnisikilize, sawa? Ili jambo naomba tulimalize. Tusije tukafanya ikawa ni kesi kubwa wakati ni kitu kidogo kabisa. Kwa sababu dunia sasa hivi hii sio dunia ya kusema eti unakaa unamng'ang'ania bwana awe wa peke yako.
Siku hizi kushare mabwana ndo fashion kwa wanawake.
Kwa hiyo mnaweza mkamtumia wote kwa pamoja.
Siku hizi wawili wawili cha peke yako kaburi dada.
Namna hiyo. Kwa hiyo Zuchu huyu anaweza akawa mke mwenzio ili msaidiane.
Mie nikiwa mwezini kwangu haiwezekani, kwako bwana anakaa.
Simple like that.
Mke mweza unanifaa
Kabisa. Yaani hii kesi ilikuwa ni kesi ndogo. Sawa. Hebu peaneni mikono kwanza. Sasa mbona mnavutana sasa? Wewe Zuchu, mbona unamng'ata mwenzio?
Amenitachi tachi oh.
Mwache bwana. Hii kesi mbona kama ndo inaanza sasa?